Kweli bwana director, kitu ambaye nakuhakikishia kwa ile muda ambaye tulidumu katika serikali iliyopita, mimi nikiwa kama chairman ya County Council, hakuna maombi yoyote ya forest iliyofikia sisi kama County Council. Na mimi ilikuwa mtu wa misho kuwacha hatma hiyo, nilikuwa ni 2013 ndio nilitoka kwa mamlaka ya kansala, na eneo hii kutoka Mororo Sala kuja mpaka Madogo hii ni eneo ambaye tulikuwa tukisimamia mpaka Bangale sisi kama local government. Hakuna maombi yoyote iliyowasilishwa ya forest kwa ofisi ya County Council, kwa sababu pia nilikuwa mimi ni chairman ya town planning.
Kwa sababu muji inakuwa, muji ikikua, hawa kizazi watoto tunawazaa wanataka mahali ya kuishi. Sisi tunaambiwa watu wa Tana River population yetu ni kidogo sana, na sisi saa hii tunagangana kuzaa sana ili hii mji ya Tana River iwe na watu, kwa sababu mara nyingi tunaambiwa hesabu yenu ni kidogo, hesabu yenu haitoshi, inaongezwa. Sasa tumejitolea kama sisi kwa mama, kwa sababu dini yetu imeruhusu mwanaume moja aoe wanawake wanne ambaye ni ya Kiislamu. Kwa hivyo ardhi yetu ya Tana River hatuna nafasi ya kuwabakishia forest. Forest wasonge katika Tana River. Kuna sehemu Kenya wamefunga wako nazo. Kuna sehemu katika Kenya wamezifunga, wamesema ni eneo yao. Hiyo imewatosha.
Kwanza sisi watu wa Madogo hapa sasa hii tulipo, ofisi ya DCC mwenyewe iko ndani ya forest. Aliyekuwa mbunge wetu wa Bura Bwana Ali Wario kwake mwenyewe sasa ni forest. Sisi hapa ambayo tumekutana hapa mbele yenu ni maskota ambaye hawana makao. Ardhi yetu imegawanywa sehemu tatu. Moja, forest ndio wameenda naye. Ya pili, NIB ndio wameenda naye. Ya tatu, county yetu ya government ya Tana River wamepora. Mimi maombi yangu ni moja tu. Nataka kuomba mheshimiwa wa Bura na mheshimiwa wa Garseni na wa Galole, mkisharudisha hii ardhi yetu kutoka Kenya Forest, nataka mkuwe tahadhari moja. County government ambayo inatushikilia mambo ya community, hii ardhi itaenda naye tena, kwa sababu kuna maklasta wengi ambayo tuliambia maskini maskini ndio wanaletwa hapa. Wale maskini hawako pale mheshimiwa sahi, wale wako ni matajiri ambao wanajiweza.
Kutoka Kenya kupata uhuru, director anakuja anapanda miti ofisi ya DC ya Bangale sub county, na hatujawahi kuona. Kwa hivyo sisi wananchi
Ikituhuma kwa mwaka mingi, jipu alikuwa ikituma mwaka mingi forest, leo imekuja kupasuliwa, ipasuliwe, itolewe usaa tupate usingizi, kwa sababu tangu saa hii mimi niko mwaka 70 niko hapa, mambo ya forest nasikia leo, wakati mimi niko mwaka 70. Na haya mambo, je, nauliza swali mkubwa, mkuu wa forest anijibu swali hiyo akiingia hapa, anambie forest ikianza kuandikisha land inajulishwa wananchi au ni wao peke yao wanakuja kupanga vitu vyao wanafanya bila wananchi kujua? Atuambie imekubalika na nani, wananchi wa hapa ni kina nani waliojulishwa kwamba hapa tunataka kuifanya forest, serikali na wananchi wakajua, ikiwa sote tunajua.
Ya Bangale sub county forest ni sehemu nne Tana River ambao forest walisema ni sehemu yao. Tume cancel forest. Semeni tume cancel. Tume cancel. Kwa hivyo forest hatujawahi kuona miti yoyote mumeplan hapa maisha yetu. Hatujawahi kuona miti mulipanda. Leo ndio siku ya kwanza na mnaweza ng'oa, sisi tutapanda jioni. Kwa hivyo forest, tafadhali tunataka director aseme ya kwamba serikali imekubali forest imekuwa cancel Tana River mara moja. Kama hakuna tutatoa kama nchi ni yetu.
Kuanzia Bangale mpaka hapa Madogo ikuwe Kenya Forest. Saa hii tuko na watu ambaye wako kuanzia Mheshimiwa Ali Wario kwenda juu mpaka Bangale. Hawa watu wako katika ardhi ya forest. Zile mabiashara ambaye zinafaa zilipe ushuru county government ndo mwananchi apate service, hizo ushuru inachukua Kenya Forest. Kuanzia kuna so zile mabiashara kubwa kubwa yote forest wanachukua. Hasara kubwa, bwana director, juzi tulipata kama watu wa Madogo. Tulikuwa tumefadhiliwa na watu wanaitwa FAO kuja kuregister Madogo as a community land ipate title deed. Tulikosa kwa sababu nyinyi watu wa forest, kwa sababu mliandika barua mkasimamisha hiyo process na tukakosa kwa sababu nyinyi mlikuwa mmemiliki hiyo ardhi na hakuna chochote mlifanya ndani.
Shukrani, sina maneno mingi. Leo ile mahali tunangoja maneno ni kutoka kwa Alex Lemarkoko aweze kuongea. Mimi nilikuwa nimetoa ahadi kwa watu wa Madogo. Ahadi niliyotoa kwa watu wa Madogo ilikuwa ni kwamba nitakuja hapa na mkurugenzi wa Kenya Forest Service. Si nimesema hivyo? Nimekuja na yeye ama sijakuja na yeye? Ahadi si nimetimiza? Na hii ingine tutagangana pamoja na yeye mwenyewe leo yuko hapa. Ya pili ni kusema kwamba Kenya Forest Service ni idara ya serikali. Na nimkumbushe ndugu yangu ya kwamba Rais wa nchi William Samoei Ruto ameweza kutembelea hapa zaidi ya mara tatu tangu kuchaguliwa kwake. Na ni mtu ya kusikiza watu wake wa chini kabisa. Ndugu yangu Alex, umejionea sura ya watu wa Madogo. Umejionea ukasikiza mwenyewe shida ambaye watu wa Madogo wanapokea kutoka kwa Kenya Forest Service. Na leo tuko na bahati kwa sababu huyu Alex ni kijana ambaye pia ametoka katika jamii, zile jamii chache katika nchi hii, inaitwa Ilchamus kutoka Baringo. Kwa hivyo anaelewa shida ya minority. Tukiwa naye hapo sasa hivi watu wakiongea ilikuwa inamguza kabisa. Hawa Forest Service ni watu pia wametumwa kazi, lakini ni wajibu yao kusikiza ground na kusikiza malalamishi ya wananchi. Na leo tumefika hapa, mimi mara mingi kila asubuhi niko kwa ofisi yake. Nasema watu wa Madogo wanasumbuliwa. Mama ambaye ameenda kutafuta nyasi ama ameenda kuchoma madhenge, akitaka kujisaidia anashikwa. Anatozwa pesa zaidi ya ile ambayo anaenda kuuza. Je, hiyo ni haki? Kulikuwa na ile program ambayo ilikuwa inaitwa Je, Huu ni Ungwana? Kwa hivyo hiyo si ungwana, ndugu yangu. Na rais mchana akaongea Bangale. Niliposema rais nataka nipeleke hoja bungeni kufanya mambo ya degazettement, kwa sababu hii gazettement ya Bangale Forest, Hirmani mpaka Wayu yote imefanywa 2013 na hapo karibu. 2013 si ilikuwa tu jana? Watu wa Madogo hapa wameishi tangu 1960 something, tangu 1950 something. Madogo hii ilikuwa ni gazettement ama forest ndio imekuta watu wa Madogo. Kwa hivyo watu wa Madogo hawa kama hatuwezi wasaidia nidhamu ingine, tunataka tuwazuie kuwapatia shida zaidi ya hapa. Si ni kweli watu wa Madogo? Tusiwasumbue zaidi ya hapa. Mahali imefikia, rais amepronounce, mimi nimekuja kwa ofisi yako, wewe utakuja kutueleza hapa. Ile kitu watu wa Madogo wanataka kusikia ndugu yangu leo ni kwamba wewe kama mkubwa wa Kenya Forest Service, zile shida ya Kenya Forest Service officers ambao wanawashika watu hapa kila wakati, leo ikuwe siku ya mwisho kabisa. Si ni kweli? Leo ikuwe siku ya mwisho kabisa. Kama mtu anajenga nyumba yake anasumbuliwa. Kama ni investor amekuja kuajiri vijana wetu anasumbuliwa. Kama ni mama anachoma makaa yake ya madhenge anasumbuliwa. Mimi nao hawa ndo wadosi wangu. Si ni kweli? Hawa ndo wadosi wangu na hawa ndo wameniajiri kazi. Mtu yote ambaye atasumbua wao atakuwa amenisumbua mimi na anataka kuharibu kazi yangu. Na kila mtu anapenda kazi yake. Si ni kweli? Kwa hivyo ndugu yangu, mimi naomba kwa heshima, najua umekuja hapa leo, ukuwa na kazi mingi na tunakuheshimu na tunakukaribisha rasmi hapa. Tunataka ndugu yangu, kuanzia hapa mpaka Bangale ambaye ni kilomita 80, kuna settlement zaidi ya 10 kati ya Madogo na Bangale, zote ziko ndani ya forest. Nyumba yangu ya Bangale Bulamansole iko ndani ya forest, ya Mheshimiwa Wario iko ndani ya forest, ya Mheshimiwa Dr. Nuh iko ndani ya forest. Wale wabunge watatu wa Bura ambao wote aliyekuwa wa 2007, aliyekuwa wa 2013 mpaka 2017 mpaka 2022 na mpaka huyu ambaye anaongea na yeye, Nyumba yao yote iko kwa Kenya Forest Service. Kwa hiyo ni kitu kingine, ni ironical kabisa. Kwa hivyo nataka ndugu yangu, leo ile donda sugu ya Kenya Forest Service ambao watu hapa wameumia kwa muda, tunataka tupeane suluhu ya kudumu. Si ni suluhu ya kudumu ambaye leo tukitoka hapa haitabadilika. Tunataka tuweke rasmi kabisa. Officers wako wako hapa, tumia kofia yako, tumia amri ya serikali. Kutoka leo watu wa Madogo na watu wa Bangale wasisumbuke na watu wa Kenya Forest Service. Si hiyo tumeelewana? Ya pili,
Mjue maneno imefika mbali, si ni kweli? Sisi hatupingi mambo ya forest, lakini haiwezekani town yetu iko ndani ya forest. So mtu wetu wa forest, tunataka hii mambo ya Madogo yote itolewe nje ili Madogo ibaki sehemu za town na watu wetu kufanya maendeleo. Si namna hiyo? Mnasema hivyo? Hebu mnionyeshe kwa mkono kama mnasema hivyo. Basi hiyo ni public participation. Na leo sisi tuko na hii forest yenu ya Madogo Bangale, tuko na ile ya Hirmani, tuko na ile ya Wayu, tuko na ile ya Kokane. Sasa hii forest imekuwa nyingi. Ardhi ya Tana River either ni park ama ni forest. Tunataka mahali wananchi wetu wanaishi na wana graze, tunataka itolewe nje ya forest ndio watu wetu waishi maisha ya heshima. Si namna hiyo? Na mbunge wenu anafanya kazi mzuri. Wajua mimi ndio tuko watatu wa bunge, constituency ni tatu, na mimi wamenichagua kwa mwenyekiti yao. Leo nimekuja kushuhudia ile kazi anafanya. Na Mheshimiwa Saidi alikuwa tukuje pamoja, alipata dharura ndio safari ikavunjika, lakini ako na sisi na amewasalimia. Mimi nasema anafanya kazi mzuri, si namna hiyo? Na mambo ya soko, mimi ni shahidi. Rais ametoa amri, soko imetangazwa, sasa iko awarding stage, hivi karibuni construction itaanza, si namna hiyo? Kwa hivyo sisi tushindani kwa maendeleo, tushikane pamoja wananchi ya Tana River, tukae na amani, tukue pamoja kwa mambo ya maendeleo.
Mimi ni officer, technical officer ambaye anahusika na mambo ya msitu. Nitapeleka ujumbe huo na ningependa kuhakikishia kwamba namba moja, hamtasumbuliwa tena kutoka hapa, na hata officers wangu wale wa msitu wako hapa wa eneo hii. Wapi wale officers wa forest, Kenya Forest Service, mko hapa. Wale ambao ni investors ama wale wamejenga katika eneo hii ya Madogo hawafai kusumbuliwa ama kuulizwa payment, kwa sababu mambo hapa kuna jambo ambayo tunashughulikia kule Nairobi. Kwa hivyo do not disturb them, don't ask for payment of rent. Pili, Bwana Mohamed ameongea mambo ya makaa na mambo ya kuni na mambo ya askari. Kwa sasa tumesimamisha, nimechukua nafasi hii kusimamisha mambo ya kushika magari ama kushika watu ambao wanabeba kuni manyumbani ya kwao. Nitatuma technical team ya kuja kuangalia ni jinsi gani tunaweza kufacilitate wananchi kupata permits ya kubeba hasa miti ya Prosopis ama ile inaitwa madhenge. Umesikia hiyo? Kwa hivyo tumesimamisha hiyo mambo ya kufanya patrol mpaka tupate team ambayo itakuja kutoa ripoti yake. Kwa hivyo kuna wale investors ambao wako pale ndani ya msitu. Nimepeana pia amri tuchukue njia nyingine, another direction. We are not going to disturb. Lakini mimi ningependa tu kusema kwamba nilipokuja hapa nikasikia mko makabila mbalimbali, jamii mbalimbali ambao pia ni jamii ambao mumekuwa na shida ya ile inaitwa marginalization. Hiyo sio mimi, siwezi kueleza hiyo kwa sababu nimetoka jamii ndogo, na kwa hivyo nimesikiliza nyinyi na kuna vile nitaenda kupeleka ujumbe kule. So habari yangu ya siku ya leo ni kusema hivi: viongozi wenu wameleta ujumbe, nyinyi tumesikia, tutaenda sehemu zingine mbili na tusikie pia. Nataka kuhakikishia kwamba hamtasumbuliwa tena, kwa sababu serikali ile tuna serve na serve serikali ambayo ni serikali iko na ukweli. Rais wetu ametupatia uwezo mwingi sana kama Kenya Forest Service.
Tulikuwa na shida ya maaskari na alituongezea askari wengi kabisa. Tulikuwa na shida ya foresters na tumeongezewa na tumepewa bidhaa ya kufanya kazi. Najua kwamba tuko na shida ya magari hapa, tuko na shida ya sehemu ya askari kuishi, na hiyo ni jambo ambayo nitapeleka ili tushughulikie ili askari wetu ama foresters wetu wapate magari. Ya mwisho ni mambo ya kupanda miti. Mnajua kwamba tuko na policy ama tuna mwelekezo wa serikali kwamba tupande miti bilioni 15 kufikia miaka ingine 10 ijayo. Na pia hiyo ni tunasema tree growing, sio tree planting. Panda na kuhakikisha kwamba hiyo miti ambayo imepandwa imemea. Huo mpango uko katika kila sehemu, kwa mashule, kwa manyumbani na hata katika mashamba yenu ama sehemu ya ufugaji. Tutafanya kazi pamoja na wananchi kuhakikisha kwamba huo mpango wa rais wetu ya kuongeza miche katika sehemu zote ifikia bilioni 15 unafaulu katika eneo hii. Ingine pia ningependa kusema ambayo inahusia na kazi yangu kama Kenya Forest Service ni kwamba pia miti ya matunda, yani fruit trees, pia tungependa uweke mkazo tupande ili tuweze kuongeza mambo ya fruits katika mashule, ili hata ile inaitwa nutrition, watoto wapate nutrition.